Asante sana. Basi nataka kujifunza neno la Mungu kama ambavyo Roho wa Mungu amenipa. Tulikuwa na mkesha mzuri sana wa zone juzi Ijumaa, mkesha wa baraka sana tangu saa 4 mpaka saa 10 alfajiri. Kulikuwa na wakati mzuri sana uweponi mwa Bwana, na Mungu alinipa neema nikawa mnenaji. Mungu alinipa ujumbe ambao yale ambao tunakwenda kujifunza ni sehemu ya ujumbe ule wa Ijumaa.
Amina.
Na kipande ambacho nakwenda kukipanua, lakini nasikia msukumo ndani yangu kama somo lile nilirudie kwa maslahi yetu sisi wana TOC tuliokuwepo, tulikuwa wachache sana, ila kwa sababu kipindi hiki tuna mkazo mkubwa wa maombi, basi somo lile nimepata huo msukumo kwamba tutalirudia, maana tulijifunza habari za maombi yenye ufanisi au maombi yenye matokeo ya namna gani. Tukasema ni yale yanaombwa kwa bidii, kwamba Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii. Kwa hiyo tulitafsiri au tulitoa sifa tano za maombi ya bidii. Sasa kwenye kipengele kimojawapo kulikuwa kuna uchamuzi fulani ambao ndio somo letu la leo. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza faida tano za maombi ya mwamini. Faida tano za maombi ya mwamini. Katika hali ya kawaida hakuna mtu ambaye anataka kufanya jambo au alipe gharama au ajishughulishe au ajitaabishe na jambo ambalo halina faida. Kama ni biashara, mtu atafanya research kwamba biashara hii inalipa au hailipi. Iwe ni biashara ya kilimo, iwe ni ya uchuuzi, iwe ni ya uzalishaji labda wa viwanda na kadhalika. Mtu huwa anatangulia kwanza kufanya utafiti, ajiridhishe kwamba biashara hii inalipa, ndipo anaweza akatumia muda wake, akatumia resources zake, anaweza akauza hata mali fulani alizonazo, apate mtaji, afanye kitu ambacho ameamini kitakuwa na faida au manufaa kwake. Sasa nilisema usiku ule ya kwamba kuna watu hawana motisha, hawana msukumo, hawana motivation ya kuomba kwa sababu kwenye maisha yao hawana ushuhuda wa matokeo chanya ya maombi. Kwa kwenye somo lile tuliona sasa kwamba swala si kwamba maombi ni kitu kisicho na maana, ila inawezekana kuna shida kwenye uombaji wenyewe, labda haujaomba kwa kiwango kinachohitajika cha bidii. Lakini maombi, unapoomba sawasawa na maelekezo ya neno la Mungu, sawasawa na maelekezo ya Roho Mtakatifu, na unaomba kwa bidii kwa sifa zile ambazo ulizichambua, ni lazima upate matokeo. Sasa tunakwenda kuangalia hizi faida tano kwenye ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Huu ni mmojawapo wa mistari mifupi sana katika Biblia. Una maneno matatu tu kwenye Kiswahili: ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Kwa hiyo tunatakiwa kuomba bila kukoma kwa sababu maombi yana faida, maombi yana manufaa. Faida ya kwanza ni kupokea maono au ahadi. Kupokea maono au ahadi. Tunaposema maono tunamaanisha nini? Maono kwa tafsiri inayotokana na ufahamu wangu kuhusu maono ni ufunuo wa makusudi ya Mungu katika maisha ya mtu au katika taasisi husika. Kimsingi maono hauyatengenezi, it's not something you create, but it is something you discover.
Ni kitu ambacho unakigundua, sio kitu unachokiunda, kwa sababu ni ufunuo wa makusudi ya Mungu. Mungu alipokuumba wewe, alikuumba kwa kusudi au kwa makusudi. Mungu alipolianzisha kanisa hili la TAG hapa Toangoma, hii TOC, alikuwa ana makusudi. Sasa mimi niliyetumwa kuja kuwa mtumishi mwanzilishi wa kanisa, ilinipasa niombe ili nigundue kusudi la uwepo wa kanisa hapa ni nini. Kwa sasa ili uweze kugundua hayo makusudi ya maisha yako, kwamba Mungu amekuumba na amekuweka kwenye dunia hii, Mungu amekuleta hapa Toangoma, Mungu amekuleta hapa TOC uwe mmoja wa washirika wa kanisa hili, Mungu amekufanya uwe ni mtu wa kuishi Dar es Salaam hii, kuna makusudi gani? Sasa unapoomba ndipo unaweza ukaupata huo ufunuo, kwa sababu maombi ni mawasiliano kati yako na nani? Na Mungu. Kwa miongoni mwa vitu muhimu sana katika maisha yako ni kujiuliza makusudi ya Mungu ya uwepo wangu ni nini? Kila siku lazima ujiulize swali hilo. Na Mungu kwa sababu ndiye aliyekuumba na ndiye ambaye anayeongoza maisha yako, yeye atakufunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye atakufunulia. Samahani kwa nimesahau kuzima simu. Kwa hiyo wakati mwingine maono yanakuja kama ahadi. Ni kama ambavyo Ibrahimu aliambiwa atoke kwenye nchi yao aende mahali ambapo ataelekezwa kwenda. Akaahidiwa kuwa na uzao wenye nguvu mkubwa wa watu wengi kama mchanga wa bahari au nyota za mbinguni. Na akaahidiwa kwamba atapata mtoto kwa mke wake Sara. Sasa maana yake Ibrahim alikuwa anaonyeshwa hatima yake, anaonyeshwa kesho yake, future yake. Kwa hiyo naweza kawa katika maombi unapewa kuyajua makusudi ya Mungu kwa maisha yako, au unapewa ahadi ambayo itatimia mbele huko mbeleni katika maisha yako. Kwa hiyo ili tuweze kuijua kesho yetu ni lazima tuombe sana, na ufahamu huu ni wa muhimu sana, utasababisha kwamba tuwe ni watu wenye kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Tunaposema kwamba tunapaswa kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kama neno la Mungu linavyosema kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikie, sawa sawa na mapenzi yake. Kuna tafsiri mbili. Ya kwanza ni kuomba sawa sawa na maelekezo ya neno la Mungu. Lakini tafsiri ya pili ni kule kuomba ukiwa na ufahamu wa mapenzi ya Mungu au makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa utaomba Mungu akutendee kile ambacho kina uhusiano na wewe kuyatekeleza mapenzi yake au makusudi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako au makusudi ya Mungu katika maisha yako, inakurahisishia wewe kuomba sawasawa na hayo mapenzi ya Mungu, hayo makusudi ya Mungu ambayo yamefunuliwa kwako. Faida ya pili, maombi huwa yanamwandaa huyu mwombaji au huyu mwamini mwombaji kwa ajili ya utekelezaji wa hayo makusudi ya Mungu. Maana tumesema unafunuliwa makusudi ya Mungu au unapewa ahadi. Sasa maombi yanakuandaa wewe kwa ajili ya utekelezaji sasa wa hayo makusudi ya Mungu, au yanakuandaa kwa ajili ya kuzipokea ahadi ambazo Mungu amesema kwako. Kuna vitu katika maisha yako havitatimia ni mpaka uwe na hali fulani, uwe na hali fulani, uwe na uwezo fulani, uwe na capacity fulani. Mathayo 11 mstari wa 12, Bwana Yesu pale anasema kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwenye NIV ametumia neno forceful. Maana yake ni vitu ambavyo vinatokea kwa kuvilazimisha. Lazima uwe na nguvu ya kulazimisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna upinzani. Lazima uwe na nguvu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanafanyaje? Wanauteka. Sasa maombi yanachochea nguvu za kiroho na za kisaikolojia. Maana yake ni nguvu za kiroho na za kinafsi. Mimi hili jambo sio tu kwamba ninasoma au naambiwa na mtu mwingine, ni kitu ambacho nimeexperience mimi mwenyewe. Nikipunguza maombi, ninaona vile ninavyokuwa dhaifu kukabiliana hata na changamoto katika maisha, changamoto za huduma. Alafu ninajikuta kwamba siwezi nika maintain ile furaha ninayotakiwa kuwa nayo. Maana Biblia inasema kwamba furahini katika Bwana siku zote. Unakuta unawezwa na huzuni. Kwa hiyo maombi yana impact, maombi yana athari chanya kwenye hali yako ya kiroho. Unakuwa na nguvu za kiroho ukiwa mwombaji, unakuwa spiritually energized. Lakini haibaki tu kwenye roho yako, lakini hata nafsi yako, kwa maana ya hisia zako, kwa maana ya nguvu yako ya utashi, kwa maana ya nguvu yako ya kisaikolojia ya kukabiliana na changamoto, kukabiliana na mambo magumu, kwa maana ile hali ya motivation, hamasa, kwa sababu hakuna unachoweza kufanya kwa ufanisi bila kuwa na hicho kitu kinachoitwa motivation. Sasa maombi yanakuenergize, yanakufanya uwe na nguvu na unakuwa motivated. Kama ni kwenye huduma, motivation ikifa, hauwezi ukatia bidii na ukapata matokeo katika huduma. Kwa mimi mchungaji, ninawezaje kudumu kwenye huduma licha ya changamoto? Tangu nimeanza utumishi mwaka 1997, nimeacha kazi ya walimu, nimeingia kwenye utumishi. Tumekutana na mambo magumu sana miaka 10 tuliyotumika huko tulikotokea. Na hapa ni miaka 16, huu ni mwaka wa 17. Changamoto si haba, vikwazo si haba, matatizo si haba. Zipo nyakati za kulia sana machozi, zipo nyakati za kutaka ukate tamaa, zipo nyakati za kutaka kama vile uvunjike moyo. Lakini ni nini ambacho kinakuamsha tena uwe na nguvu ya kwenda kupambana, kuendelea kusubiri, kuendelea kutumika, kuendelea tu kujaribu tena na tena na tena? Unafeli, ni kama vile unaanguka, unainuka, unaanguka, unainuka, alafu safari inaendelea mbele. Ni nguvu ya maombi. Kuna siri kubwa sana kwenye maombi. Sasa hii sio kwetu sisi watumishi wa Mungu tu, wachungaji, wainjilisti, maaskofu, viongozi katika huduma, lakini ina apply hata kwenye maisha ya kawaida. Mfanyabiashara, umeanzisha kampuni, utakutana na changamoto, maombi yatakutia nguvu. Wale ambao hawana Mungu wanaenda kwenye madhabahu za kipepo ili wapate spiritual energy and psychological energy. Na ni jamaa iko ngangari kwenye ulimwengu wa siasa, mtu anasema vibaya, anatukanwa, anakutana na changamoto na mambo magumu na mazito, lakini hakati tamaa, anasonga mbele tu. Sasa kila mmoja ana siri yake kwamba unategemea nini. Kwa unaweza kukuta kwamba kuna wanasiasa, kuna wafanyabiashara, kuna watu fulani maarufu, kuna wasanii na nini, nguvu inayowapushi waendelee kufanya vitu, wakabiliana na changamoto, wanajua wanapata wapi. Hello? Wanazo madhabahu zinazowa empower. Sasa wewe mlokole umekataa kusubmit, umekataa kujitiisha kwenye madhabahu hizo, lakini kwa Mungu usipojitiisha vizuri kwenye madhabahu ya Mungu, kumwendea Mungu kwa maombi ya kina, sio ya kidini tu. Maana yapo yale maombi ambayo naomba tu ya kawaida kawaida ya kidini, hayo nataka nikwambie hayana impact, Hayana ufanisi wowote. Napozungumza habari za maombi, nazungumza habari za maombi ya kina, maombi ya kugharimia, maombi ya bidii. Maombi ya namna hiyo yanakupa nguvu, yanakufanya uwe katika hali ambayo ahadi za Mungu zinaweza kutimia kwako. Makusudi ya Mungu katika maisha yako yanaweza yakatimia. Makusudi ya Mungu katika taasisi, kanisa la mahali pamoja, kanisa la kama dhehebu, yanaweza yakatimia kwa sababu huyu ambaye amepewa dhamana ya utumishi katika kuyasimamia makusudi husika anazo nguvu ambazo hayo yanaweza yakatimia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana wanasihi wanasema kwamba tunazo nguvu kama mwanzo. Kama mwanzo tunazo nguvu. Lazima daima uwe na nguvu, la sivyo makusudi ya Mungu hayawezi yakatimia kwenye maisha yako. Ukisoma Wagalatia sura ile ya 4 ule mstari wa kwanza na wa pili, anazungumza habari za mrithi. Kimsingi pale sasa ametumia kama kielelezo, lakini anaowamaanisha hasa ni wana wa Israeli, vile ambavyo walipokea Torati, na Torati ilikuwa kama vile ni school master kwa Kiingereza wanatumia hilo neno, ni kiongozi ili kuwapeleka kwa nani? Kwa Kristo. Na wakati huo sasa anawafananisha kama walikuwa bado watoto wadogo. Kuna ahadi ambazo Mungu alikwisha kuzinena kwa ile taifa, walikuwa bado hawajatosha kuzipokea, walikuwa ni watoto wadogo. Halo? Lakini wanapofika sasa mahali ambapo wamekuwa watu wazima, ndipo zile ahadi za urithi zinaweza zikatimia kwao. Labda pengine nisome kidogo hapo tupate maarifa ya tusaidie. Wagalatia sura ile ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Wagalatia sura ya 4 ule mstari wa kwanza na wa pili. Nasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Baada ya wewe kuokoka, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mrithi kwa Bwana. Lakini kama utabakia kwenye utoto, maana yake kuna mali, kuna privileges, kuna mamlaka, yani kuna manufaa yale ya ambayo yanahusika na huo urithi. Yani tuchukulie kwa mfano, kama baba yako ni tajiri sana, anamiliki makampuni, ana akaunti zenye hela nyingi, ana mali nyingi, na wewe ndio mrithi, lakini ni mtoto mdogo. Utawekwa chini ya wasimamizi, utapelekwa shule, utakuwa chini ya walimu. Nyumbani watakuwepo house girl, house boy kukusimamia, kuhakikisha kwamba unakuwa sawasawa, unapata huduma zote. Hautakabidhiwa mali, hata magari hautaruhusiwa kuyaendesha, mali zile hautaruhusiwa kuzimiliki, ni za kwako kama mrithi, lakini bado wewe ni mtoto. Kwa hiyo hao watunzaji, kwa maana ya walimu shuleni, kwa maana wale wanaoajiriwa wakutunze hapo nyumbani, wanahakikisha kwamba wewe unakuwa kiakili, unakuwa na kimwili. Ikifika mahali sasa una uwezo na umekuwa tested, sema tested. Umepimwa na ikaonekana unaweza ukamudu madaraka, majukumu, kumiliki mali bila kuchanganyikiwa, yani sio mali zikuharibu wewe, alafu wewe pia unaweza kawa na athari kwa hizo mali zikapotea, utajiri ukapotea. Sasa hauwezi ukaaminiwa kama wewe ni mtoto mdogo, ni lazima ukue, lazima ukue. Mwambie jirani yako ukue. Zipo ahadi za Mungu hautazipata mpaka umekuwa. Ukue kiroho, ukue kiakili, ukue kiufahamu, uwe na uwezo wa kumanage mambo makubwa na mafanikio katika ulimwengu huu. Waanguko yanahusisha changamoto, lazima kuwe kuna nini, uwe na uwezo wa kuzishinda changamoto. Lakini hata ukishafanikiwa ukafika kwenye level fulani hivi ambayo Mungu amekusudia, kuna kumaintain Ile position nayo unatakiwa uwe na stamina. Haleluya! Maana kama Mungu akikuinua tu haraka haraka wakati hauna stamina ya kutosha, poromoko linaweza likawa ni mbaya na ukaharibikiwa kabisa. Na ndio maana hata kwa habari za uongozi wa kiroho kuna nafasi za uongozi au madaraka, Biblia imekataza tusiwape watu waongofu wachanga. Anasema asije akajivuna akafanyaje, akaangukia kwenye mtego wa Ibilisi.
Kaanguka.
Ina maana hata kabla wewe hujaokoka, Mungu alishajua unatakiwa uwe askofu, labda mfano tu, au uweze kuwa mhubiri maarufu, uweze kuwa na karama za matendo ya miujiza, ufanye mambo makubwa sana, lakini Mungu atasubiri kwanza uokoke, kwa maana umpe Yesu maisha hivyo. Yaani hiyo ni michakato hiyo, lakini yeye alishajua kuna siku utakuwa vile. Maana kuokoka hautaaminiwa ukapewa majukumu makubwa ukiwa wewe mchanga, lakini kuna level ambayo utakuwa unapewa kama ni baraka, kama ni madaraka, kama ni nini, kulingana na level yako ya kukua. Bwana Yesu atusaidie. Sasa maombi yana nafasi katika kutuandaa sisi tuwe vile Mungu alivyokusudia tuwe, ili tuweze kuyarithi yale ambayo Mungu amekusudia tuyarithi, ili tuweze kutekeleza yale ambayo Mungu amekusudia tuyatekeleze. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuhame hapo. Jambo la tatu au faida ya tatu, maombi yanahusika katika kuandaa mazingira wezeshi kwa ajili ya makusudi ya Mungu au ahadi za Mungu kutekelezwa. Mazingira. Tunaposoma Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4, tulisoma pale mstari wa kwanza mpaka ule wangapi na wa pili nadhani. Sasa labda pengine nirudie tena. Nitasoma mpaka mstari wa 4. Anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Mstari wa 4, hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Sema utimilifu wa wakati. Utimilifu wa wakati. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Nimesoma mpaka ule mstari wa 5. Sasa utimilifu wa wakati sio tu kalenda kutimia kwamba ni tarehe gani, ni mwezi gani, ni mwaka gani. Utimilifu wa wakati ni package inayohusisha vitu vingi. Utimilifu wa wakati ni package inayohusisha mazingira wezeshi wa jambo fulani lililokusudiwa na Mungu kutekelezwa. Kwa habari za Yesu kutolewa, utimilifu wa wakati ulihusisha mazingira ya kisiasa, mazingira ya kiutawala, mazingira ya kiuchumi, mazingira ya miundombinu, mazingira ya kitamaduni, mazingira ya kidini. Lakini ulihusisha pia ni nani ambaye atahusika kumleta mkombozi duniani. Isingewezekana Yesu aje wakati Maria bado hajazaliwa. Maana kwenye mpango wa Mungu ambaye alitakiwa ahusike na incarnation ya Yesu, kwa maana ya Yesu kama Mungu kupata umbile la kibinadamu awe na sifa za binadamu, aliyekuwa amekusudiwa ni nani? Ni Maria. Kwa hiyo utimilifu wa wakati ulihusisha uwepo pia wa Maria. Kabla hajazaliwa Maria, Yesu asingezaliwa. Kwa Maria na Yusufu lazima wawepo, lazima huyo aposwe. Lakini timing ile kwamba kabla Yusufu hajamjua Mariamu, ni lazima ndio kitu kitokee hapo, akiwa bado ni bikira, lakini ana mume, kwa maana kwamba ameposwa. Utimilifu wa wakati. Kwa habari za hali ya kisiasa, wakati huo ulikuwa ni wakati wa utawala wa Warumi Na Warumi walikuwa wana namna fulani ya kidemokrasia. Ni watu ambao mpaka leo hii sheria nyingi sana zinatumika ambazo asili yake ni kutokea kwenye utawala wa Warumi. Tunaelewa kwamba sheria za Kirumi ndizo ambazo zilimwokoa hata Paulo. Sheria zile za nini? Citizenship. Hello? Za uraia, kwamba mtu anaweza akawa sio Mrumi lakini kwa vigezo fulani hivi akawa na haki au akawa na uraia wa Kirumi na akawa na privileges, ana maslahi fulani kama raia yanayohusisha namna atakavyolindwa na adhabu. Hata akikosea kuna adhabu hatapewa kwa sababu yeye sio mtumwa, yeye ni raia na vitu kama vile. Kwa hiyo alikuwa na haki fulani ambazo anakuwa nazo kwa sababu tu yeye ni raia. Sasa uone vile ambavyo Paulo alitumia hiyo privilege kuhubiri katika ulimwengu wa Kirumi wa wakati huo, maana Warumi walikuwa wametawala eneo kubwa la dunia ya wakati huo. Warumi hawa walikuwa wamejenga barabara zinazounganisha, yani ni intercontinental roads, ni barabara zinazounganisha kati ya nchi moja na nchi nyingine, maana zote ziko kwenye himaya yao. Warumi hao walikuwa wameimarisha usalama, walikuwa wana vituo kila kilomita kadhaa hivi kulikuwa kuna vituo, vya maskari wakiwa wako equipped, wana silaha, wako tayari kukabiliana na chochote kitakachotokea. Hizi ambazo zilikuwa ni trade routes, mzee toa hiyo, zilikuwa ni barabara zinazotumiwa na wafanyabiashara wakiwa wana mizigo. Kumbuka ulimwengu huo haukuwa wa kisasa kama wa leo. Kabla ulinzi haujaimarishwa na dola zilizokuwepo, ilikuwa ni riski kubwa. Yaani mtu mfanyabiashara ilikuwa lazima ajipange kweli kweli. Anakuwa na mizigo ametoka nayo mji fulani au nchi fulani, lazima awe na askari na silaha kukabiliana njiani. Lakini wakitokea waporaji wana nguvu kumzidi, wanaweza wakawachinjilia mbali na wakapora kila kitu. Warumi wakawa wana udhibiti mkubwa sana wa hilo jambo ili maendeleo yapatikane kwenye utawala wao. Barabara zile ndizo ambazo zilikuja kutumika kwa ajili ya Injili, ndizo ambazo wamishonari walisafiri, na usalama ule ndio ambao ulitumika pia kuwa ni usalama wa wahubiri wa Injili ambao walitakiwa waanzie Yerusalemu, Yahudi, Samaria hata mwisho wa nchi. Unaona haya mazingira, eh? Unaona eh? Lakini lugha ikawepo, maana kabla ya hapo ilikuwa kila kabila na lugha yao. Lakini Wayunani walipotawala dunia wakati huo, wakasababisha Kigiriki, yani Kiyunani, ikiwa ni international language au commercial language. Ni lugha ambayo kila mtu wa dunia wakati huo alikuwa anaweza kuitumia. Wasomi wanaitumia, wanaweza wakaandika, wanaweza wakasoma, na watu wa kawaida wanaweza, yani hivyo. Kwa hiyo lugha hiyo ndiyo ikatumika kueneza Injili. Lugha hiyo ndiyo ambayo imetumika kuandika Agano Jipya.
Amina.
Kwa hiyo akina Petro, akina Paulo, pamoja na kwamba walikuwa ni Waebrania, lakini wakahubiri kwa Kiyunani na wakaandika maandiko, hata zile nyaraka waliandika kwa Kigiriki. Si unaona? Ulipotimia utimilifu wa wakati. Katika hali ya kidini ikaonekana dini zote hazijibu maswali magumu ya wanadamu. Maana mwanadamu ana asili ya kutaka kuabudu, ana asili ya kumtambua muumbaji, Mungu au miungu, ni asili ya ndani. Mwanadamu ana maswali yanamsumbua ya maisha, ana akili inayochambua vitu, inayochanganua vitu, lakini viongozi wa dini wakawa hawana majibu kwa maswali yao ya kiimani. Wana miungu, lakini miungu yao haitoshelezi mahitaji ya ndani kabisa.
Mpaka katika mji fulani hivi kuna madhabahu ambayo ikaandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Maana miungu imejaribiwa mingi, inaonekana yeye Mungu labda ajaribisha Mungu huyu, naona bado hakidhi, huyu labda hakidhi. Kwa hiyo ndio sasa ndio asili ya kuwa na miungu mingi. Maana Mungu huyu hatoshi, Mungu huyu hatoshi, yule hatoshi, basi angalau wawe wengi. Huyu atakusaidia kwenye mambo ya familia, huyu atakusaidia kwenye mambo ya kilimo, huyu atasaidia mambo ya biashara, huyu atasaidia sijui mambo ya uzazi, huyu atasaidia kwenye mambo ya siasa, mambo ya utawala, huyu hivyo miungu mingi, kwa sababu hakuna Mungu mmoja ambaye anaaminiwa kwamba yeye ana uwezo, anaweza yote. Kwa Mungu asiyejulikana. Paulo akasema mimi nawaletea Mungu ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Alichomekea hapo, na yeye alitumia saikolojia pia. Kwamba huyo Mungu ambaye nyinyi hamjui, ambaye ni Mungu wa miungu, kwa maana ni juu ya miungu yote. Mungu huyo anaweza yote. Mungu huyo anajua kila kitu, ana majibu kwa maswali yote, anaweza kutatua shida zote. Ndio huyu Mungu ninaye muamini, ninayehubiri habari zake. Walipohubiri akina Paulo na miujiza ikatendeka, wakashangaa. Mpaka walitaka wao wenyewe ndio sasa wafanye, yani waabudu kama ndio miungu sasa. Bwana Yesu asaidie sana. Wanafalsafa na wenyewe wakatoa tu philosophies zao nyingi, lakini akili ya wanadamu ina, yaani ile thirst inakuwa not quenched. Yaani kuna kiu fulani cha kutaka maarifa, kutaka kujua ukweli kuhusiana na mambo mbalimbali yanayosumbua akili ya mwanadamu kwenye maisha. Wanafalsafa hawakuwa wana majibu ya kutosheleza. Sasa kwa hiyo mpaka kunapokuwa na mazingira hayo sasa ya kidini, mazingira hayo ya kisiasa na kiutawala, mazingira hayo ya kiuchumi, mazingira hayo ya kimiundombinu, mazingira hayo ya kiusalama, mazingira hayo ya kuwa na lugha moja, hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Kwa mazingira hayo ndio ukawa ni utimilifu wa wakati, kwamba sasa akizaliwa Yesu na Mariamu yupo wa kumzaa pamoja na Yusufu wa kumlea, ndio baba mlezi. Alafu mazingira ndio kama haya, injili itahubiriwa, watu wataokoka, alafu wanafunzi watakuwa commissioned, watatumwa, watapewa agizo kuu ya kwamba wahubiri kuanzia Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria, hata mwisho wa nchi. Ni agizo linalotekelezeka.
Amina.
Allah. Maana yake ni agizo linalotekelezeka ulipowadia utimilifu wa wakati. Nataka nikwambie hivi, kuna mambo Mungu amesema na wewe, lakini haujawadia bado utimilifu wa wakati. Na inawezekana huo utimilifu wa wakati unauchelewesha wewe. Maana kuna vitu ambavyo ni wajibu wako wewe kuvitengeneza, yaani ni wajibu wako wewe kushughulika navyo ili vitokee. Kuna hali ambazo wewe unahusika kuzifanya ziwe vile zinavyotakiwa kuwa. Usipotekeleza wajibu wako, utamlaumu Mungu bure kwamba Mungu anaahidi lakini aliyoahidi hayaonekani. Utadhani Mungu sio mwaminifu. Ahadi za Mungu wakati fulani zinaonekana zimechelewa. Kumbe yani wakati unakuwa haujatimilika. Na ambaye amesababisha uchelewe kutimilika ni wewe. Maana kuna nafasi ambayo kuna kipande ambacho kinakuhusu wewe. Yaani kama ingekuwa ni mchezo ule wa nini, si sinema, si movie, kuna wahusika wengi, kila mmoja huwa ana kipande chake kwenye movie. Sawa sawa eh? Sasa wewe kuna kipande kinakuhusu, usipokicheza hicho movie inakuwa haijakamilika.
Amina.
Jamani, tuko pamoja? Usipokicheza kipande hicho movie inakuwa haijakamilika. Mazingira ya mambo fulani kutimia kwenye maisha yako, mazingira ya kupata ufanisi kwenye maeneo fulani fulani ya huduma na maisha yanaweza yakahusisha hali ya nchi kiutawala pia. Kuna vitu viliwezekana wakati wa Nyerere, wakati wa Nyerere ukapita. Kuna vitu viliwezekana wakati wa Mwinyi, wakati wa Mwinyi ukapita. Kuna vitu viliwezekana wakati wa Mkapa, wakati wa Mkapa ukapita. Kuna vitu viliwezekana wakati wa Kikwete, ukapita wakati wake. Kuna vitu viliwezekana wakati wa Magufuli. Na katika kila kipindi cha utawala watu wanalinganisha. Wengine wanasema kwamba afadhali wakati wa Wa Kikwete. Afadhali alipoingia Magufuli watu wakalia sana, wakasema afadhali wakati wa Kikwete. Tulipomzoea tukanogewa kwamba huyu sasa ndiye mwenyewe huyu, akaondoka. Lakini kuna watu walipoondoka wakafanya sherehe, na kuna vitu ambavyo vilisumbua wakati wake vinafanyika wakati huu wa mama. Jamani, kweli si kweli? Kuna wakati kuna watu walisoma walikuwa wana kilio hawapati ajira, wamepata ajira kipindi hiki cha mama. Jamani, kweli si kweli? Maelfu ya walimu walikuwa wako trained, hata wengine hapa ni walikuwa washirika wenzetu hapa. Hawapo sasa hivi, wamepata ajira mahali wameondoka, si Tabora si wapi huko, wamepata ajira. Sasa nikiuliza swali, ni mtawala yupi ni mzuri zaidi? Hilo swali ni gumu sana. Swali hilo ni gumu sana, maana kila mmoja ana vionjo tofauti na mwingine. Kuna mtu inawezekana kuna mambo yake fulani yalimwendea vizuri wakati wa Magufuli, alafu yanakwama wakati huu. Kuna mtu baada ya kuondoka yule amekuja huyu, mambo yanakwenda vizuri, anasema aisee, huyu ndiye mwenyewe, lakini naye hatadumu milele. Sasa wewe, Mungu ana makusudi gani? Inaweza kawa ni kwenye mambo ya huduma, inaweza kawa ni kwenye mambo tu ya maisha, inaweza kawa ni uchumi, uwe na uchumi mkubwa ili injili, yani uwe sapota mkubwa wa injili. Sasa ndio maana tunatakiwa kuomba sana, hasa kwa habari za watawala. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ile ya pili mstari wa kwanza na wa pili, anasema kwamba inatupasa yani dua, maombi, si maombezi tufanye kwa ajili ya watu wenye mamlaka. Si agizo limetolewa jamani? Dua. Sasa unapoomba vile, ujue unaomba ili yatokee mazingira muafaka, ili vitu fulani inawezekana ndio vitakunyookea wewe. Usipoomba utalaumu bure, Mungu mbona, Mungu mbona. Sasa vitu wakati mwingine Mungu tu ananyamaza, lakini akitaka kusema anasema kwamba ni kwa sababu haukuomba. Anasema basi Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Sema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Kwa hiyo hizi systems hizi, hii mifumo ya kiutawala ina athari kwa ajili ya maisha yako wewe. Inaweza kuwa ni athari chanya au athari hasi. Kwa ni lazima uombe. Unapoomba kwa ajili ya nchi yako, unapoomba kwa ajili ya uchumi wa nchi yako, unapoomba hali ya utulivu kwa ajili ya nchi yako, unapoomba kwa ajili ya kanisa la Bwana kwa ngazi zote, na sio kanisa kwa maana ya dhehebu lako tu, unaomba kwa ajili ya kanisa kwa ujumla. Unapoomba kwa ajili ya injili isonge mbele, watu wamwamini Yesu, wenye dhambi waendelee kupungua, wenye haki waendelee kuongezeka. Unapoomba kwa ajili ya watoto, yani mambo yale unapoomba katika upana wake, kama Roho Mungu anavyokuongoza na vile pia akili yako inavyokuelekeza kwamba muhimu uombee haya yote. Katika hayo unayoombea kuna mazingira yanayotengenezeka ambayo kuna siku jambo fulani hivi ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili yako litakuja kutimia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini jambo la nne au faida ya nne ya maombi ni kupata ufunuo wa maelekezo ya Mungu kuhusu nini kifanyike na kwa namna gani. Kwa hali ya kawaida, majibu ya maombi yako yanahusisha wewe kuchukua hatua fulani. Kuna vitu ni kweli utasubiri tu vitakuja, vitatendeka, hakuna unachoweza kukifanya. Lakini vitu vingi tunavyomwomba Mungu atusaidie, Mungu atutendee, vina kipande kinachokuhusu wewe au vipande vinavyokuhusu wewe katika utekelezaji, yani katika kusababisha. Kwa ina maana naweza nikasema hivi, Matendo yako. Sio kila kitu utakaa tu unasubiri kitokee, lakini vitu vingi ni lazima uchukue hatua fulani ndipo vinatokea. Sasa sema Mungu akusikie, tulia Mungu aseme na wewe umsikilize. Kwa ni lazima ujifunze kusikiliza, na ndio maana maombi yanahusisha pia kutafakari neno. Kuna wakati ambapo Mungu atasema na wewe kupitia neno. Wakati mwingine utasikia sauti ya Mungu ya maelekezo ukiwa kwenye maombi. Wakati mwingine maelekezo yatakuja wakati tofauti, sio wakati ule ule unapoomba. Ila mtu muombaji ni mtu ambaye akiwa amezoesha sikio lake kumsikia Mungu, yeye ndiye ambaye atapata maelekezo ambayo yatamsaidia kuweza kufanikisha maono. Maombi yale yatapata ufanisi kwa sababu kuna maelekezo ambayo yeye ameyasikia na ameweza kuyatii. Matendo ya Mitume sura ya 13 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, tunaona kwenye lile kanisa la Antiokia walikuwa wamekusanyika pale manabii na mitume, walikuwepo hapa kina Barnaba, alikuwepo pia Paulo ambaye huko nyuma alikuwa anaitwa Sauli. Biblia inasema kwamba basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Roho Mtakatifu akafanyaje? Akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kwa hiyo walipata maelekezo wakiwa katika maombi ya kufunga na kumwabudu Mungu. Bwana Yesu atusaidie na sisi tuwe ni watu wenye kuomba, tuwe ni watu wenye watu wa ibada, na tuwe ni wenye uwezo wa kusikia maelekezo ya Mungu. Jambo la tano na la mwisho kwa leo, maombi huwa yanasaidia uwezesho kutolewa na Mungu wa kutendea kazi maelekezo unayopewa. Uwezesho wa kiungu kwa ajili ya kutendea kazi, maelekezo unayopewa unatolewa kwa njia ya maombi. Hili kwa sehemu nimelisema nilipokuwa najifunza ile jambo la ngapi, nadhani si la kwanza, ni la ngapi? Ni la pili nadhani. La kumwandaa mwombaji au mwamini kwa ajili ya utekelezaji wa makusudi ya Mungu, si ndio? Na kwenye kuandaa mazingira. Lakini jambo hili la tano linahusu uwezesho. Umepewa maelekezo. Maelekezo unayopewa kuyatekeleza si mara zote inakuwa rahisi. Iliyo mara nyingi utekelezaji wa yale unaoelekezwa na Mungu huwa unahusisha ndani yake changamoto ambazo hukuzitarajia. Na wakati mwingine mambo yanapokuwa magumu huwa unaanza kuwaza kwamba labda sikumsikia vizuri Mungu, labda hili jambo sio mapenzi ya Mungu. Sasa ni kweli unapojikuta umeingia kwenye mkwamo wakati uliamini jambo hilo ni Mungu anataka ulifanye, inawezekana ni kweli Mungu hayumo kwenye hilo jambo, lakini sio lazima kwamba Mungu hayumo kwenye jambo hilo. Hata kama kweli Mungu amesema na wewe, ni hakika kabisa Mungu anataka ufanye hivyo, iliyo mara nyingi upinzani hautakosekana, vikwazo havitakosekana. Hali hii iliwakuta pia wana wa Israeli katika Hagai tunaona vile ambavyo hawa wana wa Israeli waliokuwa wametoka uhamishoni, alafu Mungu akawafungulia mlango wa kurudi kwenye nchi yao, wakaanza kujenga ile nchi yao, wakaanza kujenga hekalu, lakini walikutana na upinzani mkali, wakakata tamaa. Watu hawa ikafika mahali wanaanza kujisemesha kwamba huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Hagai ametumwa kuambia kwamba ninyi mnasema hivyo kwamba huu sio wakati wa kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Alafu anawapa changamoto, zitafakarini njia zenu. Anasema mlilima mkatarajia vingi mkapata vichache, na vichache ambavyo mlipovileta vikafanyaje? Vikapeperushwa na upepo.
Laana hiyo inawafuatilia kwa sababu ninyi mmeacha kuyafanya ambayo Mungu aliwaleta muyafanye. Yaani watu hawa walikuwa utawanyikoni huko, wanatawaliwa na mataifa mengine. Mungu akafungua mlango warudi kwenye nchi yao waanze kuijenga kwa upya. Unaona? Hekalu lilikuwa limeshabomolewa miaka mingi sana iliyopita. Aliyelibomoa Nebukadneza. Inatakiwa lijengwe tena upya. Wameanzisha hiyo kazi ya ujenzi. Ni kama sasa wanaijenga nchi ilikuwa imeshaharibika kabisa, imeachwa ukiwa. Wakakutana na upinzani mkali, wakasema naona tulikosea. Huu sio wakati wa kuja. Huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Sasa Hagai ametumwa kuwapa changamoto kwamba zitafakarini njia zenu. Na hiyo anawaambia, unaona mambo hayawanyookei. Mnalima, mnatarajia vingi, mnapata kidogo, na hivyo vidogo mkivileta vinapeperushwa na upepo. Msimu wa baridi mnavaa manguo ya kujifundia, yani manguo ya joto, mnaita si masweta kwa lugha leo tumia sasa hivi, lakini mnavaa manguo hampati joto. Mnafanya biashara mnapata pesa, mnaweka kwenye mifuko, mifuko yenyewe imefanyaje? Imetoboka. Kwa hiyo kila kitu hakiendi, mambo ni magumu. Kwenye biashara ni ngumu, ufugaji ni mgumu, kila kitu ni kigumu, afya zinayumba, amani haipo, furaha haipo, mambo tu yani ni shangala bangala. Anasema mimi ndio niwaambie sasa, Mungu amekuja kunifunulia, anasema zitafakarini njia zenu, yanawakuta haya kwa sababu mmeitelekeza nyumba ya Bwana, mmeacha kuijenga. Na wakati huo historia inaonyesha kwamba ilikuwa imeshapita miaka zaidi ya 10 nadhani. Yaani wameiacha, yaani walianzisha ujenzi alafu wakauacha tu hivyo hivyo. Hawajaumalizia, imepita miaka zaidi ya 10. Sasa Biblia inasema kwamba Zerubabeli na watu wake wakalitii neno hilo, wakachukua hatua, wakaanza ujenzi, na Mungu akawathibitisha sasa kupitia nabii huyo huyo. Kimsingi kipindi hicho ilikuwa manabii wawili walikuwa wanafanya kazi, Zekaria pamoja na huyo Hagai, walitumika katika kipindi hicho kimoja. Wakaanzisha ujenzi, alafu kukatokea neno la kinabii la kuwatia moyo kwamba kuanzia sasa nitawabariki. Haleluya! Kuanzia sasa nitawabariki. Kwa habari za kumtumikia Mungu, kwa habari za kuyafanya mapenzi ya Mungu, hatupaswi kuwa na visingizio. Nataka tu nikutie moyo, hata kama uchumi wako unayumba, punguza, bana matumizi, mambo mengine, usiache kutumika na mali zako kwa Bwana. Hiyo nakupa tu siri, itakusaidia. Neema ya Mungu ya baraka ikiwa juu yako, unaweza ukavuka salama kipindi ambacho wafanyabiashara wengi wanaweza wakaanguka, biashara zikapotea kabisa. Ya kwako hata kama inaweza ikapata ikasheki kidogo, mapato yanaweza yakapungua, lakini kwa neema ya Mungu unaweza ukavuka salama kile kipindi. Halo, tunanielewa? Kutakuja nyakati za milipuko ya magonjwa, wote tuingia kwenye hofu, corona, corona, kipindupindu, si ugonjwa gani, ukimwi na kadhalika. Lakini wewe ambaye unaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, unaendelea kumtumikia Mungu kama atakavyo, unalitambua kusudi la Mungu na unalitumikia kusudi hilo, Mungu atakuhifadhi hata katika kipindi cha namna hiyo. Halo. Maana analiangalia neno lake apate kulitimiza. Analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kuna watu Mungu anaweza karuhusu waondoke. Yaani kuna mtu kwa sababu hajamalizana naye, bado ana makusudi naye, bado kuna jambo muhimu sana mbele lazima litendeke kwa maslahi ya ufalme wa Mungu. Mungu atakulinda si kwa sababu wewe sijui ni special sana sijui nini, ila atakulinda ili kwamba jambo lake lile lisiharibike, lisipotee. Na ndio maana mtoto Yesu Alipotafutwa na Herode, Mungu hakuruhusu auawe. Hakuruhusu, akamkimbiza wapi? Misri. Yalitolewa maelekezo kama mtoto mkimbizeni wapi? Misri, maelekezo. Afu baadaye akamwambia sasa alikuwa anatafuta roho yake amekwisha kuondoka, mnaweza mkarudi. Ndipo wakafanyaje? Ndipo akarudi. Naona zitafakarini njia zetu. Mungu atusaidie tuzitafakari njia zetu wapendwa. Tuzitafakari njia zetu wapendwa. Sasa anyway, point hapa ni kwamba nilikuwa nasema kwamba Mungu anaweza akakupa maelekezo ufanye kitu cha namna gani kwa wakati gani, lakini unahitaji neema kwa sababu changamoto, vikwazo, vita, upinzani huwa vinakuwepo.
Amina.
Huwa vinakuwepo. Lakini jambo la kimungu kamwe huwa halifeli. Upinzani utakuwepo, lakini lazima utatoboa tu.
Amen.
Watashindana na wewe lakini hawatashinda. Bwana atakuwa upande wako, utashinda changamoto zote, utavuka vikwazo vyote, utaibuka kidedea tu, kama vijana wanavyosema, utaibuka kidedea tu. Yaani ndio anasemaga mtumishi wa Mungu mmoja hivi, anasema by force by power, yani sio power ya kibinadamu, ni force na power ya kimungu, ni kwa uwezesho wa Mungu, kwa uwezesho wa Mungu. Na ndio maana hata sisi nasema miaka 13 ya moto wa mwisho namtaka Bwana na kwa pamoja na kwa umoja tutatenda makuu kwa msaada wa Bwana. Lakini Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa msaada wa Bwana, kwa pamoja na kwa umoja tutatenda mambo makuu. Tutatenda mambo makuu. Tunachotakiwa sisi ni kumtii Bwana, alafu yeye anaachilia neema yake. Tumtii Bwana, tuwe wanyenyekevu kwake, tumtegemee. Maandiko anasema kwamba yeye Mungu huwa anawapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu nini? Neema. Neema ina tafsiri kama tatu, lakini tafsiri hasa hapo ambayo ina apply kwenye muktadha huo ni uwezesho. Maana neema ni ile unmerited favor, yani ni pale ambapo unapewa usichostahili. Neema inaweza kuwa ni kibali, umepata kibali, divine favor. Lakini neema pia ni divine enablement. Unahitaji vyote, yani tafsiri zote za neema unazihitaji. Unahitaji neema kama uwezesho wa kiungu, yani divine enablement. Unahitaji neema kama kibali, kibali cha Mungu, na kibali cha Mungu ndicho ambacho kitakupa pia kibali kwa wanadamu wale ambao Mungu atataka waweze kuwa ni destiny helpers, yani wale ambao Mungu atawatumia wakusaidie uvuke mahali fulani, ufanikishe mambo fulani kwa utukufu wake. Lakini unahitaji neema kwa maana ya yani kustahilishwa. Maana haina maana sisi ni wakamilifu, lakini kwa neema ya Mungu tumestahilishwa. Utastahilishwa kuinuliwa, utastahilishwa kupata mafanikio, utastahilishwa kuwa mtumishi wa Mungu mwenye matokeo makubwa, utastahilishwa kwa kuheshimishwa, ili makusudi ya Mungu katika maisha yako yaweze kutekelezwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni faida tano hizo. Sina maana kwamba hizi ndio faida pekee, ila kwa leo ndio tumejifunza hizo, ya kwamba kwanza ni kupokea maono, na hapa kwa wakati wako utasoma kile ambacho kilitokea kwa nani? Kilitokea kwa Yohana katika ile Ufunuo 1:10. Sikuwa nimekupa hilo andiko. Anasema alikuwa katika roho siku ya Bwana. Maana yake ni siku ya Jumapili, alikuwa kwenye ibada, akazama katika roho, akachukuliwa katika maono, akaonyeshwa mambo hayo aliyoyaandika kwenye hicho kitabu. Lakini la pili tukasema kwamba maombi yanakuandaa wewe muumini, wewe mwombaji, kwa ajili ya utekelezaji wa makusudi ya Mungu kwenye maisha yako au kwa ajili ya kupokea ahadi ambazo umeahidiwa. Namba tatu tukasema kwamba maombi yanaandaa mazingira wezeshi kwa ajili ya makusudi ya Mungu au ahadi za Mungu kutekelezwa. Na maana tukasema kwamba maombi yanasaidia upate Ufunuo wa maelekezo ya Mungu kuhusu nini kifanyike na kwa namna gani, lini, hivyo. Na namba 5 tukasema kwamba maombi yanasababisha uwezesho kwa ajili ya kutendea kazi maelekezo unayopewa na Mungu uachiliwe kwako, kwa mambo ambayo ungekwama, ungekwamishwa kwa sababu ya changamoto za dunia, upinzani, vikwazo, maadui, figisu figisu na kadhalika. Mungu ataachilia uwezesho, utatoboa tu, utapata mpenyo tu, shetani apende asipende.
Amen. Amen.
Nataka niseme hivi, hata kama watakusanyana wachawi wote wataongoza, wachawi wote wa Dar es Salaam na Pwani, wachawi wote wa Tanzania nzima, wa Afrika nzima, wa dunia nzima, wakakaa vikao, wanakukalia wewe tu kuhakikisha kwamba wewe unafeli, haufanikishi mambo ambayo Mungu anataka wewe ufanikiwe. Mkono wa Bwana utakuwa juu yako kukutetea. Haleluya. Mteteaji wako yu hai. Mteteaji wangu yu hai. Mteteaji wako yu hai. Ninakutia moyo, mteteaji wako yu hai. Mteteaji wako yu hai. Huyo Mungu ana nguvu aliye ndani yako. Yaani huyo Mungu ana nguvu kuliko huyo aliye katika dunia. Aliye katika dunia ni mnyonge kwa Mungu wetu huyu. Yeye mwenyewe anasarenda kwa Mungu wetu huyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Yasiyowezekana kwa namna ya kibinadamu, kwa uwezo wa Bwana yanawezekana.
Amina.
Hata kama utapingwa usifanikiwe kiuchumi, lazima ufanikiwe tu. Hata kama utapingwa usifanikiwe kihuduma, lazima ufanikiwe tu. Hata kama utakuwekewa mizengwe kazini kukuharibia, yupo wa kukutetea. Aliyewatetea akina nani?
Shadrach, Meshach, Abednego.
Akina Danieli. Danieli alitetewa, hata kama alitengenezewa figisu, lakini alitetewa na Mungu, akabakia salama kwa sababu alikuwa anayaishi makusudi ya Mungu au mapenzi ya Mungu. Kama unapitia kwenye shida na changamoto, wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza. Lakini wapo watangulizi tunaowasoma katika maandiko, na wapo watangulizi ambao wapo kwenye maisha haya haya, ambao hata kama walipingwa lakini walishinda. Hata kama walikutana na vikwazo lakini walishinda hivyo vikwazo.
Amen.
Hata kama walitengenezewa mitego hawakunasa kwenye hiyo mitego. Hata kama majeshi yalijipanga kushindana nao kinyume nao, anasema nani? Ni kwenye Zaburi, mtunga Zaburi anasema kwamba jeshi lijapojipanga kushindana nami, jeshi lijapojipanga kushindana nami, anasema sitaogopa, sitaogopa. Nataka nikutie moyo, usiogope. Usiogope ushindani, usiogope vita, usiogope vikwazo, usiogope wachawi, usiogope wale ambao wanatengeneza hila ili kukuharibia. Usiogope, usiogope, maana Bwana yuko pande wako. Biblia inasema kwamba kila silaha itakayofanyika kinyume chako wewe unayemwamini Mungu na unayaishi yaliyo makusudi ya Mungu haitafanikiwa. Hakuna silaha kinyume cha wewe ambayo itafanikiwa, maana yuko Mungu anayekutetea na kukushindia. Tusimame kwa miguu yetu. Hallelujah. Praise team tafadhali. Ripo sharabosa. Tutaimba hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna. Hakuna mwenye ishara kubwa, hayupo. Lakini huyu Mungu tunayemuomba, huyu Mungu tunayemwamini ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu anayetenda ishara za ajabu, ni Mungu anayetushindia. Yeye anaweza yote, yeye anajua kila kitu, yeye ni wa milele, yeye yupo kila mahali kwa wakati mmoja. Mungu huyu ni wa ajabu sana. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Tuinua mikono yetu tukiri kwamba hakuna kama yeye, hakuna kama yeye, hakuna Mungu kama wewe,
Jesus.
hakuna Kwanza kuyaona matokeo, na asante kwa sababu matokeo makubwa zaidi yanakuja mbele yetu. Ninaomba neema yako kwa kila mmoja wetu, neema ya maombi na neema ya kutendea kazi yale ambayo wewe Bwana unaelekeza, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Ninakataa roho ya unyonge, roho ya unyonge naikataa kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa naikataa kwa jina la Yesu. Roho ya kuvunjika moyo na kubaki na udhaifu ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Katikati yetu Bwana asiwepo mnyonge, asiwepo mtu ambaye ataendelea kudumu katika udhaifu, lakini Bwana neema yako iachiliwe kwetu, neema yako iachiliwe kwa kila mmoja wetu, neema yako iachiliwe kwa mwanamke huyu, neema yako iachiliwe kwa mwanamume huyu, neema yako iachiliwe kwa kijana huyu wa kiume na wa kike, neema yako iachiliwe katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
Shenana mokorobo yama shakarabo yama sheketenene yapo shaka isararaba shekete ibo shakatarabo yatararaba seketenenemo isakaraba shekete yatanaraba yakararaba yasatarabo shakarabo ya yetenebo shaka.
Asante Bwana kwa kuwa upo kazini unatenda. Asante Bwana kwa kuwa upo kazini unatenda. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa uwezesho wako. Asante Bwana kwa maarifa yako. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Twasema, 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 twasema. Inua mikono yako. Ninaomba unisikilize. Kiakili natamani kama nikatishe, lakini ndani yangu ninakatazwa. Kuna kitu ambacho Roho wa Mungu anaendelea kukitenda katika hali hii ya utulivu na ukimya. Hebu jiconnect kwa dakika chache ambazo bado Roho wa Mungu ametupa. Kuna kitu ambacho kinatendeka, kuna kitu ambacho kinatendeka. Bado Bwana anataka asababishe mabadiliko fulani katika hali yako ya kiroho na ya kiimani, katika hali yako na mazingira yako. Kuna mabadiliko ambayo Bwana anataka ayafanye. Kuna mabadiliko, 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 mabadiliko. Umesafiri sana katika mwendo huo. Sasa mabadiliko na mageuzi yanakwenda kutokea. Wewe ni chombo cha Bwana na Mungu anataka afanye mambo makubwa kupitia wewe. Jiconnect sasa, jiachie kwa Bwana. Oh, mashiro posaita mero kashitora sitora ristalo shtaira risitora poshta lika staira rishamora sitaira. Kuna neema ya ajabu inaachiwa. Neema, neema. Hili neno linanijia sana. Neema inaachiwa, neema inaachiwa, neema inaachiwa, neema inaachiwa. Uwezesho wa kiungu, uwezesho wa kiungu, uwezesho wa kiungu, uwezesho wa kiungu, uwezesho wa kiungu. Naona mtu ambaye anainuliwa, naona mtu anayeinuliwa. Ripo shira kosaita risipora kaisha maralo sikaitonola airamo mari poshitaikonoya. Ulipowadia utimilifu wa wakati, wakati ndio huu sasa. Kuna vitu vichache ambavyo Bwana anataka avitengeneze, aviweke sawa, ili mambo makubwa yaweze kutimia kwenye maisha yako na katika huduma. Mashiroposaita. Asante, asante ewe Mungu Kuna kitu unasemeshwa, upite mbele hapa nikuwekee mkono. Mimi sijui unasemeshwa nini. Inawezekana ni utumishi, inawezekana ni ahadi fulani. Kuna neno unalosemeshwa, Roho wa Mungu anakusemesha. Nataka tu nikuwekee mkono ili ya kwamba Bwana aweze kukupa neema ya hilo unalosemeshwa uweze kutokea. Umekwisha kushinda vita. Adui siku zote ametaka mabaya kinyume na wewe, lakini Bwana aliye upande wako amekwisha kuachilia neema ya ushindi. Ashikora kasakara, neema ya ushindi, baraka wa Bwana, neema ya kushinda, neema ya mafanikio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Azikora rikashantara babasete, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana amekukumbuka, Bwana amekukumbuka, Bwana amekukumbuka, Bwana amekukumbuka, Bwana amekukumbuka. Jiachie tu maelekezo yote ambayo Bwana anakupa wewe tu yatende kazi. Ipo neema ya kukuwezesha, maana Bwana amekukumbuka. Masiporakasanta, neema ya Bwana ipo juu yako, neema ya Bwana ipo juu yako. Makusudi ya Bwana yanatimia katika jina la Yesu. Mharibu hataweza kuendelea kuharibu, maana upako maalum unaachiwa kwako. Upako maalum, upako maalum, special anointing, special anointing. Upako maalum, upako maalum. Pokea upako maalum kwa jina la Yesu. Pokea upako maalum kwa jina la Yesu. Pokea upako maalum kwa jina la Yesu. Pokea upako maalum kwa jina la Yesu aliye hai. Asanto raposhikatara mari sitaikamara. Ninaona alama X, ninaona alama X, lakini katika jina la Yesu naifuta alama hiyo. Kwa yeyote ambayo alama hiyo inahusika, alama X ninaifuta kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inafuta X. X, X inafutika kwa jina la Yesu. Badala yake tiki. Walisema utafanikiwa, vikao kuzimu vilikaliwa, mikakati iliwekwa ya kukuzuia, lakini Bwana kwa damu ya Yesu anaifuta.